Alitarajiwa kujiunga na shule ya sekondari Nanyuki amesalia nyumbani kwa kukosa karo. Davin Musoma aliyepata alama 382 katika mtihani wa KCPE anahofia kuwa huenda hatatimiza ndoto zake kielimu kwani wazazi wake hawawezi kumudu gharama ya karo na mahitaji mengine ya kidato cha kwanza. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Magorwa, kaunti ya Baringo alikosomea David, amesema kuwa mtoto huyo amekuwa akifanya vyema tangu darasa la kwanza licha ya hali ngumu ya maisha ya familia yake.
Nilikuwa na 382 marks. Nikaitwa Nanyuki Boys High School. Na kujua naona itakuwa ngumu kiasi, wazazi hawana pesa ya kunichukua shuleni. Sasa hawana kazi, itakuwa ngumu kiasi kwenda shule.
Ndio nimeona hata huyu naye amefanya mzuri, ameitwa Nanyuki High. Na hiyo shule hata sijui iko wapi. Na mtoto naona alifanya mzuri. Na anataka aende shule. Nikijaribu kumweleza maisha yetu vile tuko, mtoto anasema shule yangu lazima niende na sina lolote la kufanya na hakuna chochote ambacho nimefanya kuanzia aitwe mpaka wakati huu. Tuko tu vile tuko.
So the family all along have faced a lot of financial challenges. And right now, I look like if they cannot even support the one at Kabarnet Boys, I wonder how they can support this one going to Nanyuki High School. Owing to those circumstances, I really would like to appeal to any well-wisher to come to the assistance of this boy.